Mwana HAS-BILLION. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nini kinachoendelea kwenye trending tab ya Tanzania kati ya Rayvanny pamoja na Angellah, lakini pia walikuwa wanajiuliza kwa nini video zote mbili zimekaa nafasi ya pili on trending. Ni nini ambacho kinaendelea baina ya hizi video mbili? Angellah number 2 on trending, Rayvanny number 2 on trending. Nani ambaye anafanya vizuri baina yao? Nani ambaye anastahili kupewa nafasi ya kwanza kati yao? Niko tayari kukuweka karibia na kila update ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini niko tayari kuweza kufafanua, uweze kutambua ni kwa nini Angellah alikuwa number 2 on trending na ni kwa nini pia Rayvanny alikuwa number 2 on trending. Kwanza naomba nikutofautishie kati ya trending pamoja na trending for a certain category. Yani kwa nini Rayvanny alikuwa ni number 2 on trending kwa upande wa muziki, lakini kwa nini Angellah alikuwa number 2 on trending hivyo. Kwa upande wa on trending ya Rayvanny na upande wa on trending ya Angellah hazina utofauti sana. Tofauti zake ni kwamba Angellah on trending nafasi ya pili ilikuwa ni general trending ile ambayo ilikuwa inaendelea nchini Tanzania, na kwa upande wa Rayvanny kuwa on trending nafasi ya pili for the music ilikuwa ni general trending ya upande wa mziki unaofanya vizuri zaidi kutokea nchini Tanzania, ndipo ambapo Rayvanny alikuwa ameshika nafasi ya pili kama on trending music in Tanzania. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwa nini hizi category huwa zinajitokeza, niseme ya kwamba Tanzania tumekuwa sehemu ya watu ambao wamecheleweshewa kidogo mifumo ya trending za YouTube, yani system za YouTube zimeanza kusoma kitofauti na vile ambavyo wenzetu imekuwa. Ukielekea nchini Marekani ukaangalia trending tab ya nchini Marekani utaona utofauti mkubwa ambao kwa upande wao wanao. Kwa mfano, kwa wale ambao wamekuwa wakitumia sana YouTube channel na category za nchi zingine kuanzia nchini Marekani, Canada labda, lakini wale ambao wameshafuatilia sana bara la Asia wakaenda pia kwenye nchi kama nchi ya China na nchi zingine, mtaweza kukutana na category hizi ambazo niko tayari kuziweka kwa ajili yenu ili muweze kutambua wao huwa inakuwa vipi category zao kwa wale ambao wanakuwa wanafanya vizuri zaidi nchini mwao. Au ukienda kwenye trending tab ya nchini Marekani, nianze na nchini Marekani halafu then nitawaleta pia Tanzania, nitaleta kwenye ufafanuzi huu pia ambao unaendelea. Nchini Marekani wana trending tab ambazo zimegawanyika sehemu kuu zaidi 8. Ya kwanza ni trending, kinacho trendi zaidi nchini mwao, trending wanaita trending peke yake. Lakini pia cha pili ni trending kwenye upande wa gaming. Wenzetu wameweza kuendelea sana kwenye mambo ya game, kwa hiyo wana trending tab ya games. Kwa wale ambao wanafuatilia sana mambo ya mpira, wanaofuatilia mambo ya games za kawaida zile ambazo huwa zinachezwa, basi wana trending tab ya game ambayo yenyewe inakuwa inaonyesha tu video ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa trending nchini mwao. Lakini unapokuja kuachana na trending ya game, wana trending za fashion, yani fashion ambazo zina trend, mapigo mapya, viatu vipya, kofia mpya na vitu vingine vipya, labda event mpya za game, I mean za fashion, wanakuwa na trending tab ya fashion ambayo inakuwa inafanya vizuri zaidi kwa upande wao. Lakini wana session nyingine ambayo inafahamika live session, trending lives ambazo zinafanya vizuri nchini Marekani, na pale ukienda pale utakutana na namna ambavyo wao wanaona hii hapa ndo live session ambayo imetrend zaidi. Kwa mfano sasa hivi ninavyokuambia, ninatazama live session ya nchini Marekani ambapo wana homepage na wana live session ambayo ina milioni 14 subscribers, na pale sasa wana featured live streaming ambapo hapa ukiangalia haraka utaona kuna OZY Feast. Hii inaonyesha live ambayo imetrend kwa kipindi hicho. Hiyo ni category ya live session. Lakini kwa nchini Marekani pia wana category ya music. Nilikwambia kuna categories 8. Kwa upande wa muziki pia hapa ukiingia unakutana na miziki mikubwa ambayo inafanya vizuri tu, na hii category ina subscribers wapatao milioni 118. So hapa wanakuwa wanatoa tu category ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa mziki. Lakini ukiachana na hilo, wana categories za news. Kwa mfano ukienda hapa ukatazama habari ambazo zina trend zaidi nchini mwao, utakuta zile top stories ambazo zinafanya vizuri. Kwa mfano top story ambayo inafanya vizuri zaidi nchini Marekani kwa sasa hivi masaa 5 yaliyopita ni kuhusiana na Israeli pamoja na Kuna yale mapigo na mashambulio ambayo yanaendelea ya Hamas na Israeli. Nadhani mmesikiliza, na ni moja kati ya habari ambayo ina trend zaidi na imetolewa na CBS News, ndio ambao wana trend sasa hivi nafasi ya kwanza. Lakini pia kuna ABC News nao pia wana trend na wana trend na habari ambayo inaitwa Mounting Confusion over Musk. Lakini pia kuna Good Morning wana trend pia nafasi ya tatu. Kuna KPRC wana trend nafasi ya nne. Lakini pia ukienda kuna habari nyingine ya CBS pia News wametrend pia, na hii ni habari ambayo imetolewa siku ya jana kuhusiana na full interview, Everviews, Houston pamoja na mambo mengine. Hii ni moja kati ya news ambazo zina trend zaidi nchini Marekani kwa upande wa news. Wana upande wa learning, wenzetu wameendelea kidogo, wamekuwa na category ambayo inakuwa inazungumzia masuala ya kujifunza vitu fulani, vifaa fulani hivi. Hapa napo pia wana trending yao ambayo imekuwa ikifanya vizuri, na ya mwisho kabisa wana sports. Kama ingekuwa ni Tanzania, basi siku ya jana tungezungumzia mechi ya Simba pamoja na Kaizer. Hapa wana trend, wanaonesha trending tab ya kwao, na ni moja kati ya category ambazo zinafanya vizuri sana kwa nchini Marekani. Najua sasa hivi mwana HAS-BILLION utakuwa umetambua ni kwa namna gani hizi categories zinakuwa. Lakini sasa unapobonyeza neno trending, unazungumzia the general trending, na hapa sio mziki, sio movie, sio game, hatuzungumzii masuala ya live streaming sijui, no, tunazungumzia the multi popular video. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokuja sasa kupata uhalisia wa Rayvanny pamoja na Angellah. Kategori yao ile ya nani ambaye anatrend zaidi kwa Tanzania inaanza kuonekana hapa. Na kwenye upande wa Angellah kuna baadhi ya watu ambao wameweza kufunguka na kuongea mambo mengi ya kwamba Angellah anatrend vizuri zaidi kuliko Rayvanny. Rayvanny anatrend vizuri zaidi kuliko Angellah. Sasa nikwambie tu halisia ni kwamba kwenye hii category tusije tukachanganya. Category ya Angellah kutrendi yuko sahihi kabisa, ana trendi kwenye vitu vyote nchini Tanzania nafasi ya pili. Na category ya Rayvanny kutrendi nchini Tanzania tusichanganye. Kwa upande wa Rayvanny alikuwa amekaa nafasi ya kwanza na ilikuwa ni trending tab ya nafasi ya kwanza, lakini ukibonyeza wanakuambia kwamba ni trending nafasi ya pili for the music. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa ameshika nafasi ya kwanza on trending, ndio maana ilikuwa iko generalized nafasi ya kwanza, lakini ukibonyeza ilikuwa inakupeleka nafasi pia ya pili on trending kwenye upande wa video. Kwa hiyo alikuwa amegeneralize, alikuwa na trending nafasi ya kwanza, lakini pia na trending nafasi ya kwanza for the news. Kwa hiyo ukienda pia kwenye trending tab huenda za Afrika ukajaribu kutazama pale, unakuta kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kuweza kutrend kwenye upande wa video ambazo zinafanya vizuri zaidi on trending, na hivyo ndivyo ambavyo hali ilikuwa inaendelea. Lakini Wabongo kama tunavyofahamu, kumekuwa kuna maongezi mengi, maneno mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Mimi nikasema sina budi pia kuweza kuja kushana na HAS-BILLION kile ambacho kinaendelea zaidi duniani kote, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha tu ya kwamba hakuna sura ambayo inakuwa inampita mwana HAS-BILLION masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.